Heyo iyo mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, natumai umzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine kabisa tulivu pendwa kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari tofauti tofauti moto moto za hapa na pale. So kitu cha msingi tu ambacho ningependa kukumbusha tena ni kusubscribe na kutani on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Na kwa mtu ambaye ndio mara yako ya kwanza pia una join na sisi, unajiunga na sisi kwa siku hii ya leo, cha msingi tu ili usipate kupoteza nafasi ya kuwa karibu na Fety Media ni kusubscribe na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Nikumbushe tuweze uka turn on notification kabla hujasubscribe. Kwa cha kwanza kabisa subscribe and then turn on notification. Bana, leo kuna habari kubwa sana nzito ya kusikitisha ambayo imenifanya leo mimi na mwenzangu tukusogezee hapa hapa Fety Media, na habari kidogo ambayo ina simanzi yake humo ndani. Inasikitisha kwa kweli, maana ni mapema sana na hatukutegemea kama ingewezekana kutokea msimu huu wa Ramadhan, msimu huu katika mfungo wa Ramadhan. Jamani, jamani, tuombe Mungu sana maisha haya, kwa sababu hujui kesho yako inakwenda kuwa vipi. Pia nikushukuru tu kwa wale ambao walikuwa wameanza nasi Fety Media toka tunaanza mpaka sasa hivi tumefika hapa kwenye entertainment, kwenye mikaza hapa na pale, still uko na sisi. Nikushukuru sana na nikukaribishe moja kwa moja katika hii habari ambayo inamhusu msanii wetu wa Bongo Flava. Hapa si mwingine alikuwa ex au nasema naweza kumzungumzia alikuwa mpenzi wa Shilole. Hapa namzungumzia Nuh Mziwanda. Bana, kuna jambo zito ambalo limemkuta ndugu yetu huyu, na sisi tukaona si vyema kama wana Fety Media kuliacha jambo lipite tu hivi kimya kimya bila kuwasogezea nyie wapenzi wadau wa Fety Media. So kitu cha msingi tu ni kujoin na sisi kuanzia sasa mpaka pale tamati ili kwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na hiyo habari ambayo imetufanya mimi na mwenzangu tuje kukudadavuria kiundani zaidi. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Salama salama. Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza anajiunga hapa Fety Media, angependa kujua naitwa nani na vile vile wewe angependa kujua na position ipi hapa Fety Media.
Okay, mimi naitwa JR Austin, pia ni mchambuzi wa habari hapa hapa Fety Media. Tunahusiana na masuala ya habari, burudani, mikasa. Kikubwa tu ni wakumbushe watazamaji ambao kwa mara ya kwanza wanataka kujiunga na Fety Media, cha kufanya ni kusubscribe na atabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandika subscribe, na pia alama notification ama alama ya kengele ambayo ipo itakuwa hapo mkono wake wa kulia. Akibonyeza atamrahisishia kwa urahisi zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaziachia. Yani atakuwa hapati shida mpaka kwenda YouTube, yani itakuwa inamjia moja kwa moja kama message. Lakini siku ya leo tuna habari mbaya sana, tunaweza kusema bad news, kwa sababu tumeipokea kwa majonzi makubwa sana kwa kile ambacho kimetokea.
I say, ni kweli jambo ambalo linasikitisha kwa hata mimi nilipokuwa nimelipata, nilipolijua juu ya msanii wetu huyu pendwa Nuh Mziwanda, mtoto kutoka kule Mbeya, aliyekuwa mpenzi wa Shilole, kwa haya makubwa aliyomkuta kiukweli inasikitisha sana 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 sana. Pengine unadhani ni kwa nini au ni sababu ni ipi mpaka hayo yote yamepata kumkuta ndugu yetu?
Mimi nadhani ni yani sijui nisemaje, yani niseme yani ndugu yangu, yani jambo lililotokea mpaka mwenyewe napata na kigugumizi, yani ujue jambo limesikitisha, limesikitisha kiukweli, yani mpaka kigugumizi kinanikuta ndugu yangu.
Na ni nzito kiukweli,
Ni zito sana, lakini kikubwa yote na yote Mwenyezi Mungu ndo anajua kipi sahihi na kipi sio sahihi.
kwa sababu kila kitu kinatokea kwa sababu maalum.
Kwa sababu mtu huwezi kufanya tu. Mimi nahisi tu kuna kitu ambacho kilikuwa kimempitia. Yeah.
Sawa sawa. Kwanza tukizungumzia katika muziki wake kidogo, tulikuwa tunaona huko nyuma alikuwa ni mtu ambaye yuko hot sana katika masuala mzima ya muziki wake, lakini kufikia hapa katikati na sasa hivi tumeona kiukweli ndugu yetu alikuwa sijui ndo alikuwa hilo jambo lilikuwa anamfuatilia fuatilia au namna gani vipi, tukaona muziki wenyewe umepoa umeshuka sana. Pengine unadhani ni nini ndio hiyo source ambayo inamfanya mpaka sasa hivi asitoe chochote au ni nini?
Kitu cha kwanza naweza nikasema kipindi cha nyuma ilikuwa vizuri sana, na naweza nikasema ipo vizuri, ila sema kuna vitu tu unajua mtu akishakuwa yupo hot sana anakuwa na relax, tofauti na yule ambaye anatoka chini. Kwa hiyo ndio maana Nuh kipindi kile anatoka tofauti na kipindi hiki cha hivi hapo karibuni, siku za nyuma ilikuwa tofauti sana, kwa sababu ukishapata jina mtu unakuwa na relax, unafanya unachotaka, sio kama yule underground ambaye anatafuta tobo.
Ya, na kwa watu ambao wamepitia magumu sana wanajua wakishajipata waishi vipi, ili wa maintain vipi. Tunaona kama Marioo amehaso sana na ndio maana hawezi kushuka, anajua kabisa uchungu wa kushuka chini ni kipengele kikubwa sana.
Kwa ina maana kwa ndugu yetu kidogo, yani inaonyesha kama alikuwa amerelax hivi. Anadhani kama ile game ya zamani ya kupumzika na nini ndo kama ilivyo hivi sasa hivi.
Alafu asilimia nyingi ya wasanii wa zamani wamezoea ni mtu anaweza katoa size afu akakaa hata miaka miwili anakuja tena. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo wanakuwa wanajijengea, wamesahau kwamba hiki kizazi wale wasanii ambao wamekuja ni wanakaza sana.
Kiko moto.
Ya kwa hiyo wenyewe washa relax kama kipindi kile zamani wasanii walikuwa wachache. Sasa hivi kila nyumba ya msanii unakuta nyumba hii msanii, nyumba hii producer, nyumba hii msanii, nyumba hii. Kwa hiyo ndio maana muziki umekuwa mkubwa na wasanii wamekuwa wengi sana. Yeah.
Eh bana, wacha tuende moja kwa moja katika habari watu wapate kuelewa. Ni habari kubwa ambayo inamuhusu Nuh Mziwanda, kuvaa nguo ambazo ni nguo nzuri. Ukiangalia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amejivalia kanzu yake mwenyewe, kavaa barakashia vizuri, chini kavaa viatu vizuri kabisa. Lakini kitu ambacho kimewafanya watu midomo wazi ni pale kuvaa zile eleni, au kwa watoto wa kiume waiti eleni moja kwa moja, kuna jina lao wengine ambao wanakuwa wanaliita. Pengine unadhani ni kwa nini Nuh Mziwanda ameamua kufanya jambo kama hili, na kidini aliko vizuri, na hata pia kwa kimaadili aliko vizuri pia,
Ya, afu ukiangalia ni mfungo wa Ramadhani. Ya, hata kama ni maisha ya kisanii lakini kuna baadhi ya vitu itabidi vipunguze. Hata ndio maana wamwige kama Diamond, sina muona Diamond. Msimu huu sijawahi kumuona akivaa eleni wala akivaa yaani ya hata kusokota rasta zenyewe alizifumua.
wala hata kusokota tu.
Kwa hiyo anaishi kwa misingi, na yeye kama mtoto wa Kiislamu itabidi aishi hivyo. Unakuwa unakosea pindi unavyokuwa unavaa eleni afu umevaa kanzu. Unakosea sana, afu ni mtoto wa kiume. Bora kwa mwanamke kidogo ingekuwa afadhali, kwa sababu eleni zenyewe zishazoeleka wanavaa watoto wa kike, ushaona. Kwa hiyo unapovaa vazi la kidini itabidi uliheshimu. Lina heshima zake. Heshima kubwa kabisa, maana yake Mungu ndiye aliyetuleta hapa duniani. Kwa hiyo vazi la Mungu liheshimiwe. Yeah.
Kwa upande wa Nuh Mziwanda pia tukirudi nyuma tunakutana na picha zake akiwa amevaa sketi, viatu virefu, eleni na nini. Lakini mwisho wa siku akaja kusema kwamba mimi ilikuwa ni kutake attention tu watu wapate kuwa ready kwa ajili ya kuview albamu yake, au niweze kusema EP yake ambayo alikuwa ameachia. Pengine unadhani kwa nini ambao vitu vinakuwa vinamfanya fanya ni hawe hivi, au ndo kujifanya kutaka kukuza mziki wake, au kuna vitu vingine behind ambavyo hatuvijui?
Na ndio maana umsikii sana mtaani, kwa sababu hizo nahisi ndio sababu ambazo zinahusika sana kumpoteza. Kwa sababu mtu huwezi kubezi kwenye kiki bila ubezi katika masuala ya music. Wewe ni msanii, watu wamekujua kupitia nini? Muziki, hawajakujua kupitia kiki. Kwa hiyo wewe focus katika kazi yako ya muziki. Piga sana mangoma makali, ma hit song base humu, lakini ukisema eti ubezi katika masuala ya kiki, kiki inakuja tu dakika 0 utaongelewa afu itapotea. Watu waangalia tena ile albamu yako, wataangalia alishavaa sketi. Kuna wengine baadhi unawakosa, ushaona. Kuna wengine mashabiki wanakukubali lakini wanaangalia sana misingi. Wanakubali nyimbo zako ila ukizingua tu wanaukataa, ushaona. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinawaponza sana wasanii wa kibongo. Na washauri wabadilike.
Na hiyo hisia pia kwake tunakumbuka hata pia kwa msanii Kayumba naye tukaona naye kavaa wigi, kajishwaini shwaini, kajipodoa podoa. Tukienda tena kwa Ngalinaro naye na nyimbo yake kipindi kile kajipodoa podoa, kavaa mawigi, kapendeza kabisa, fresh kabisa. Hivi unadhani kwa nini wasanii wanakuwa wanaenda deep kabisa kwenye masuala ambayo ukiangalia level walizofikia wao ni kioo cha jamii, lakini mambo wanakuwa wanayafanya kwa ajili ya kufanya vitu vyao wao wanavyosema kwamba viende viral ni vitu ambavyo kidogo kwa tamaduni zetu wa Afrika ni vitu ambavyo havieleweki katika jamii.
Na ndio maana unakuta kwamba Alikiba miaka yote anakuwa achuji kwa sababu anaga vitu kama hivyo. Sijawahi kumsikia wala sijawahi kumuona akivaa eleni, sijawahi kumsikia akivaa sketi, kwa sababu yeye amebezi sana katika kazi, ushaona. Na ndio maana kila siku anazidi kuwa mkubwa tu, afu anaimba mziki wa Bongo Flava League ambao wengine wanaokimbia wanaenda kuimba mapiano, wengine wanaenda kuimba mangoma fulani hivi, sijui mangoma gani ya matusi matusi, lakini yeye anaimba nyimbo ambayo inaeleweka na anapendwa, ushaona. Yeah, kutokana na hivyo anapendwa na wazee na anapendwa na vijana. Sasa hawa wasanii wetu asilimia nyingi sana wazee washakataa, kwa sababu mtu hawezi kuvaa sketi afu mzee akakaa na kusupport, ushaona.
Yeah, sure.
Ya, ndio hivyo. Yaani mimi nawashauri tu waige wamwige Alikiba. Ya, watafika mbali sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi tunamaliza kihivyo leo. Basi ulikuwa pengine na maswali, labda ni jambo gani limemvuta msanii Nuh? Ndio hilo ndugu yangu, kikweli linasikitisha kama mtoto wa kiume na ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Hata kama mtu ulikuwa badilisha dini, lakini tayari ushakuwa Muislamu, umeikiri kwamba Uislamu ni dini iliyokuwa ya kweli. Sasa kwa nini mtu uvae kanzu barakashia uje tuachie na eleni? Jambo kikweli kimaadili haliko vizuri. And I hope viongozi wa dini hiyo ya Kiislamu, Waislamu wenyewe watakuwa wanamwataka sana Nuh Mziwanda. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hiyo habari kuhusiana na Nuh Mziwanda kuchanganya vazi la heshima la kidini na kuvalia heleni kwa masikio? Drop your comment there, tutapita nayo another day.